Higuain Media, burudani kwa wote.
Sasa Justin cheza katikati ya uwanja, anakataa vizuri Kibadina, cheza Chama, amekea Sauce kwa njia za kupita. Sauce ondoka na mali, Sauce anajaribu kumkaanga vizuri, anakataa. Sauce anaingia kwenye box, cheza vizuri sana Kipara Wanaman, na mpira ni corner kick.
Maana beki ni sumu, lazima unasoma ubeki.
Mpira ni kona na tayari anaenda Chama. Chama kwa nafasi ya kucheza kona, anausoma vizuri mchezo umekaaje na position ya wachezaji golini. Cheza kule Chama, acheza vizuri sana golikipa, cheza vizuri sana Edin Dzeko. D7 anauongezea speed mpira ule, cheza ndivyo sivyo. Andrea Pirlo anamwekea kwenye njia za kupita Zulu, lakini yuko mbele Steve mzee wa one idea, cheza only one idea na mali mizama nje. Andrea Pirlo anamwanzia moja kwa moja Zulu, lakini Steve amefanya ulinzi wa maana na Ramadhani Heri anaanza katikati ya uwanja. Hasani Bombo cheza vizuri sana Malipo, lakini amechezewa faulu tayari na Esambo Eoba. Anaingia kwenye kitabu cha mwamuzi, captain wa timu ya asio captain, kumradhi, ni uzi nambari 18 Eoba Esambo almaarufu Chama. Captain anajaribu kumtetea lakini imeonekana anamhesabilia faulu, amemwambia umecheza Burundi, umecheza Uganda, umecheza faulu Kenya, na hii ni Tanzania, unastahili kadi ya njano brother. Justin Chop katikati, cheza Yakobo Bayole, cheza Ikwenya, cheza Steve mzee wa Kutera, mali na Dunda. Asani aribu kucheza, anaficha mali ile na mali itakuwa ni goal kick. Beki alikuwa anacheza makosa kweli. Beki wa mwisho mpira kama ukutane na namba 9 mrefu, asingemchezea vingine, angemtikisa tu kidogo na mpira unajitenga. Yeye angekutana namba 9 mrefu kwanza, kwa sababu yeye alikuwa ni mfupi, vile alivyotaka tu kucheza kidogo tu kidogo tu basi mpira unajitenga wenyewe, alafu unaenda ni kidogo tu, ashindwe yeye sasa, ashindwe yeye.
Kama Ezonga.
Justin Kibadina jaribu kukata umeme, anakutana na Nzeko, cheza vizuri sana Nzeko, amekea D7 kwenye njia za kupita. D7 anaondoka na mali, anamwachia wote, wanapishana gari la mshahara. Cheza ile Ebasomba Chama kwenye njia za kupita, Kiwa anakuja kumuona Asmani Kibadin, mchezaji ambaye anatoka Kenya, Nairobi huyu. Na itakuwa ni fair play. Anampa Ibasomba Itando Kiwa, anasogeza mali kule. Charles Khalifa anajibu mastaka. Edi Nzeko, mali nakubali, cheza vizuri sana Nzeko, cheza mtokani Patrice. Hey!
Mzigo umekuwa ni mzito huu, akiwa anaongezea spidi na utakuwa ni wa kurusha sasa kwa faida ya timu hii ya SD Sport. Seleimani Munga na uanza pembeni huku cheza Steve Charles Khalifa Kake Kipara wana anacheza mali ile, cheza sifuri, kubali vizuri sana, cheza vizuri sana golikipa Martin. Hayo madini ndio tunahitaji kwa magolikipa wa Afrika. Cheza katikati D7 amekea Zulu kwa njia za kupita. Ai, press mulua kweli kweli. Zulu bado na chop mali anayo, anajaribu wazungu lakini chenga no. Zulu anacheza mali ile Diata na anachezewa foul. Ni clear yellow card, ni ya wazi kweli kweli, alionyesha chuchu. Refa ameumudu mchezo kwa asilimia zote akimchezea Diata.
Kwanza na kiatu cha mzuri, kiatu cha makrampo. Ona kiatu kile anampatia mchezaji.
Cheza mali, cheza vizuri sana Andrea Pirlo, jaribu kuonyesha wazungu lakini Pirlo cheza vizuri sana, mwekea D7 anakataa Patrice Msebo.
Upiga mguu.
Wanasubiriwa mpira kwa ajili ya kurusha faida ya timu ya SD Sport. Zakaria cheza vizuri Msebu Patrice okoa jahazi, cheza tayari Hassani Bombo, mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Regideso Obito, lakini bado anaonyesha
Ingingia mwanjani.
Patrice cheza Sani Charles Khalifa mzee wa Penjo Charles anakutana na Kake na mali imezama nje. Kake Chama Kak sio mali ile, chop katikati kule Kibadina, Kibadina anakataa Hassan, subiri tuone, bado nayo mali wao anagongwa topa, cheza vizuri sana Sauce hey! Kwa gongwa doba la maana, lakini mipango sio matumizi, na mpira kwa tayari umetoka nje. Ondoka na mali Suleiman Sauce tayari amefika, cheza Monewa Fredi Somba Somba Kake kwenye nafasi Kake ondoka na mali Kake anageuza uwanja, wanalamba tu, bado anayo mali Kake, ficha mali ile, cheza vizuri sana kule pembeni, subiri tuone Sauce ambaye sio pro, mali tayari imezama nje na itakuwa ni goal kick. Nusu fainali ambayo milango imekuwa ni migumu mpaka sasa tukiwa tunashuhudia dakika ya 27 ya kipindi cha lala salama. SD 0 Kajonde 0. Na hii ni Gwen Media, mimi ni Captain Eli Milagroso.
Tunakuletea matangazo ya moja kwa moja tukiwa na Kevin nyuma ya kamera. D7 cheza vizuri sana Nzeko, wow! Anayo mali Ramadhani Heri. Edi Nzeko, wazungu wote ambao sio wa Zanzibar wanaonekana. Cheza kisigino Bilian, wakapotea wote Regideso, lakini njia ya kupita ilikuwa ni nyembamba kweli kweli. Justin Kibadena Chama cheza katikati, Kipara wana man Kibadena ondoka na mali, cheza pembeni kule, cheza mali Justin na uanza katikati ya uwanja Martin Kibadina anadanganya, cheza Steve, cheza kule Nzeko Bayole Diata Justin Diata Zulu advantage Suleiman Tokani Patrice, wow, hana mambo mengi huyu Kipara wana man amejibu. Suleiman anamweka katikati ya uwanja Malipo anakata umeme Chama, lakini amechezewa mazambi na Kibadina. Mchezo wa kufurahisha kweli kweli. Justin chop katikati kule, anaweka kichwa kule D7 anajaribu kugonga kisigino, lakini anaokoa Msebu Mtokani Patrice Chama, fatwa na Justin. Ondoka na mali.
Kosa gani?
Anasema ni mali ya kurusha.
Ona somo mpumbavu. Uko tukantena kiu. Ngoja.
Zaka
Wana.
Kake ondoka na mali vizuri, Sauce cheza vizuri, Ekwenya Charles Khalifa anakataa Bayole Kake cheza sifuri Patrice Msebu Kake wameamka Regideso Bito cheza katikati ya uwanja anakataa Justin weka kule anakataa Steve Andrea cheza boli katikati ya uwanja Pirlo cheza vizuri Kwenya anaondoka na mali ile, cheza ndivyo sivyo. Ondoka na mali mekea Sauce na ameunawa Sauce. Wanafanya mabadiliko timu ya Regideso. Anatoka Chama na nafasi yake moja kwa moja inachukuliwa na uzi nambari 6. Ni kama Mkorea hivi, lakini subiri tuone miguu yake itafanya nini. Kijana mdogo kweli kweli, umri kama wa Japan, mili kama ya Endu Wataru, lakini subiri tuone. Toka Chama nafasi yake inachukuliwa na Gabi. Subiri tuone wa Japan hawa wa Tanzania walozaliwa Uswahilini wanafanya nini. Alipocheza pembeni kule Nzeko cheza tari mali ile nje na itakuwa ni corner kick.
Na kwenye kona Adela Zaka. Zaka kwenye nafasi ya kucheza kona. Kipara Wanaman anacheza katikati, Kipara nje. Hey! Kona za shule hizi zinapigwa moja kwa moja kulingana na maelekezo, lakini Wabembe wana kauli ambazo wanasemaga pale, ila sitozisema maana nipo nyuma ya kamera. Cheza kule Zul, cheza Bayole, amechezewa faulu tayari na D7.
Bacha kumtoa kipara.
Yule kule chini alishakuwa na kadi, yule kule venti alishakuwa na kadi. Hii mechi lazima wamgomboe tu hesabu.
Nasukalana murikodini.
Anaanza Steve, anakataa malipo. Bayole Lupape, cheza vizuri sana Nzeko. Andrea cheza sifuri, ficha mali Nzeko, fundi wa kabumbu huyu dogo, cheza vizuri sana, cheza kule Kipara Wanaman. D7 anamwekea, subiri tuone, anakutana na Steve, acheza faulu tari wa BDA na Steve anasimama. Bayole D7 Kibadina cheza katikati ya uwanja, no one is ready. Ficha mali Hassani Bombo anamwekea Zakaria Kipara Wanaman, ajaribu kuondoka na mali, cheza pembeni vizuri, mali na kubali Andrea, cheza vizuri sana, mwekea Malipo, anaukanda vizuri Malipo, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo na tayari ameucheza nje. Zakaria mwekea Pelo Andrea, ficha mali ile katikati, D7 anaichop katikati kule. Hey! Mpira mzuri ule, lakini anacheza na papara na ni mpira ambao kidogo ungehitaji maamuzi tu.
Sasa hayo watu hao.
Yupo chini bado Suleiman, yupo nje Suleiman Munga, na nafasi yake moja kwa moja inachukuliwa na kijana Portas Bya Mungu, ndiye mchezaji mkongwe kuliko wachezaji wote wa SD Sport ambao unawaona ndani ya uwanja. Alipanda na hii timu.
Messi, Messi.
Ficha mali ile D7 cheza ndivyo sivyo, anaokoa Steve Portas Bya Mungu. Mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha.
Ubyiburaya ntibwege.
Alikuja katikati Msebu Patrice Mtokani, jaribu kumwonyesha wazungu, lakini amecheza mazambi. D7 Wabi endesha nyuma. Msebo Justin na Chari mali imezama nje. Dakika ikiwa ni Ya 70, sio ya 75, yes, ni dakika ya 80 ya mchezo. 80. Matokeo bado ni 0-0. Cheza katikati kule Hassan Nzeko, cheza vizuri sana Malipo. Cheza vizuri sana Gabi Maikia Sauce kwenye njia za kupita, anakutana na Charles Khalifa Kipara wana man, tafuta njia kule kule, mali imezama nje. Gabi machia kake, cheza ile Charles Khalifa na mali imezama nje. Cheza tari kake 0.
Pandisha juu wewe.
Ebasomba Kiwa Kabumbu ni goal kick.
Sikae. Angalia goli hii.
Cheza Kibarina Filipo Andrea, cheza wa Mazambi Chari na Kibadin.
Kimbia kabe usongenge.
Pishe kocha wa pili hapo apite. Pishe kocha wa pili.
Na wanza Justin na Hassan anakataa mtokani. Andrew cheza vizuri sana. Malipo Patrice Msebu Justin mwekea Potas bya Mungu cheza 0. Hassan cheza Bayole Diata, mpira unampima vipimo, cheza vizuri sana Nzeko Zakaria Kipara Wanaman, cheza vizuri sana Kiwa. Ukisikia bam to bam ni hiyo hapo. Anaanza tayari, cheza Justin Zakaria, cheza vizuri sana Justin, chop katikati kule, Malipo mwekea Zul, acheza kule Zul nje, mpira utakuwa ni goal kick.
Kaluta na mdumu.
Ramadhani amwanzia moja kwa moja Steve. Anaucheza katikati Steve anamdanganya tu Zakaria na Gabi anaonekana kuwa ni mdogo kama ulivyo mwili wake, bado hana mchango wa kutosha. Ukiangalia toka amefanya saba akimfanyia Chama hajafanya chochote. Zakaria umeiba sana. Cheza Gabi Sauce ficha mali ile, amdanganya vizuri sana Sauce, anaweka kengeni huku kake. Wow! Bao la kuongoza, bao la kuongoza, bao la kuongoza, anapata Regideso. Cheza vizuri sana Sauce, cheza vizuri sana Sauce. Wanaanza tena, wanarudishwa kati timu ya ST Sport baada ya mchezo kuwawia mgumu sana. Goli moja la Kaskil linaweza likawafuzisha moja kwa moja hatua ya fainali ya ligi ya watoto.
Dogo.
Kubali matokeo.
Unao mbona lan 84.
Sema ni goli moja.
84.
Ewa.
84. Nambo na
Tayari aimetsa matokeo nayo.
Sio wengi wageni.
Ile mechi ambayo tulicheza na Feba ndio
Cheza mtokani, mali imeenda ndivyo sivyo, na kwenda kuokota mpira kwa nini? Gabi kutana na golikipa kule.
Amepigwa. Era yaenda.
Wanaanza tari malipo, lakini refa anasema uanze pale.
Dogo. Tushabeba kombe. Sio tayari tushabeba kombe. Nini? Tushabeba kombe.
Hassan cheza kule.
Tutamtwanga huyo.
Andrea cheza kule Steve, mali tayari imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa timu ya SD Sport. Zulu Potas Bya Mungu, Andrea ana uchopu katikati kule, Andrea anayo mali golikipa Ramadhani Heri. Na bado analala nao na anao
Finali.
Na amesimama chali Ramadhani. Zakaria cheza Monewa kiwa na mali mezama nje. Zakaria Malipo, Zakaria Kibadin cheza kule na Charles imeongeza dakika 5 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo. Cheza Kake anaondoka Sosi kwa spidi kweli kweli, lakini relax chini pale.
Wanatanga goli ya dakika so.
Anaanza tayari Martin Munga.
Napigwa goli msekunde.
Potas Bya Mungu
Mpira so wapi?
cheza katikati ya uwanja, Malipo cheza kule, Ebasomba cheza kule pembeni kumtafuta Sos. Sos bara nayo mali, jaribu kugadi mali, cheza vizuri sana kisigino biliani Gabi Kake fundi wa kabumbu na mfungaji wa bao, ficha mali ile ana relax Mwekea Sos Pro na mpira ni corner kick.
Hata mimi.
Dakika ambazo tunacheza ni dakika za nyongezo na Regideso wanazo pointi 3 lakini bado hawajatamba nazo. Wanayo tiketi mfukoni lakini bado tunasubiri kipenga cha mwisho akilie ili tuone nani anayo nafasi
ya kuinyunyiza final.
Subiri tuone. Kaskili anaanza 0. Diata Khalifa Charles Zakaria Kipara Wanaman jaribu kuzunguka bara nayo mali na amezama nayo nje. Kaskili anamwachia Ebasomba Etando. Anakuja katikati kake, ficha mali ile, anayo mali bado. Diata cheza mali nje. Charles cheza kule vizuri, Kibadina cheza vizuri, bara nayo mali anakataa Kibadina, cheza vizuri sana Fredi Somba Somba cheza pembeni kule, Sosi aficha mali, anachezewa foul na Charles Khalifa. Na itakuwa ni free kick ya mwisho kwa matumaini timu ya Regideso baada ya mchezo kugeuka ghafla. Cheza vizuri sana kipindi cha kwanza SD Sports, kipindi cha pili wakawa wanaonekana kwa spidi kweli kweli timu ya Regideso Bito. Chop katikati kule, cheza Tari Hassan, Msebu Patrice anachop katikati kule, Charles Khalifa anakataa. Sauce anaonekana pale, anayo mali bado Sauce, cheza vizuri sana Potas vya Mungu anakata umeme vizuri Gabi. Cheza ile Charles Khalifa D7 anaweka sifuri kule, Bayole anaokoa mali Kibarina. Na dakika 90 za mchezo zimetamatika hapa kwenye uwanja huu wa Bunagana Stadium. Tayari wanafuzu moja kwa moja timu ya Regideso kucheza fainali dhidi ya timu ya mshindi wa mechi ya R1 dhidi ya timu ya Hodari.
Higuain Media, burudani kwa wote.